Be God's remnant.
Na anasema kuwa masalio ya Mungu.
He is calling you, He is calling me.
Anakuita na ananiita
That this time round we are going to be God's remnant.
ya kwamba wakati utakuwa masalio ya Mungu.
He always works with remnants.
Kila wakati anafanya kazi na masalio.
And we are sharing the word of God
Na tunashiriki neno la Mungu
in the book of Micah.
katika kitabu cha Mika.
We have been putting our foundation on chapter number 5.
Tumekuwa tukiweka msingi wetu katika sura ya 5,
And I want us to look a little bit ahead.
na ninataka tuangalie mbele kidogo sura ya 6,
Chapter number 6, where the Lord is ministering there,
mahali Mungu anatuhudumia mahali
and he is speaking to the children of Israel.
na ananenea wana wa Israeli,
And in speaking to the children of Israel,
na kunenea wana wa Israeli.
this word was preserved
Neno hili lilihifadhiwa
because of you and me,
kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
so that when we read the story of Yahweh and the Israelites,
ili tukisoma hadithi ya Yahweh na wana wa Israeli
we will know how God behaves with remnants.
tunajua vile Mungu anafanya na masalio.
So the stories in the Bible,
Kwa hivyo hadithi ambazo ziko katika Biblia
they are stories that concern God speaking to his people.
zinahusu Mungu akinenea watu wake,
To show you how God has been moving with people.
kukuonyesha vile Mungu amekuwa akitembea na watu.
And God, when he's calling us,
Na wakati Mungu anatuita
saying, be God's remnant,
akisema ya kwamba kwa masalio ya Mungu,
he says in the book of Micah chapter number 6,
inasema katika kitabu cha Mika sura 6,
listen to what the Lord says.
sikieni vile Bwana anavyosema, simama, simama
Stand up, plead your case before the mountains.
sasa, wakilisha kesi yako mbele ya mlima,
Let the hills hear what you have to say.
wacha milima isikie kile uko nacho cha kusema.
Now God is calling the Israelites.
Sasa Mungu anaita wana wa Israeli.
Verse 2 says, hear, O mountains, the Lord's accusation.
Mstari wa pili unasema, sikia e mlima, hukumu ya Bwana.
Listen, you everlasting foundations of the earth.
Sikieni nyinyi misingi imara ya dunia.
For the Lord has a case against his people.
Bwana kuna kesi kwa ajili ya watu wake.
He is lodging a charge against Israel.
Yeye anakuja kinyume na Israeli.
My people, he is asking them now.
Watu wangu, anawauliza sasa, watu wangu, ni nini nimewafanyia?
My people, what have I done to you? What have I done to you?
Ni nini nimewafanyia?
How have I burdened you?
Ni jinsi gani nimewabebesha mizigo?
Answer me.
Nijibuni.
I brought you out of Egypt
Niliwatoa kutoka Misri na nikawaokoa
and redeemed you from the land of slavery.
kutoka kwa nchi ya utumwa.
I sent Moses to lead you,
Nilituma Musa waongoze,
also Aaron and Miriam.
pia Haruni na Miriamu.
My people,
Watu wangu,
remember what Balak, king of Moab, counseled.
kumbukeni kile mfalme Balaki wa Moabu alifanya, alishauri,
Alishauri. And what Balaam,
na kile Balaamu
son of Beor, answered.
mwana wa Beori alijibu.
Remember your journey from Shittim to Gilgal,
Kumbukeni safari yenu kutoka Shitimu mpaka Gilgali,
so that you may remember,
ili mkakumbuke,
so that you may know
ili mkajue
the righteous acts of the Lord.
haki njema za Bwana.
Children of God,
Watoto wa Mungu.